Swala la ajali ya ndege ambayo ilimuua rais wa Iran Ibrahim Raisi ni swala ambalo limeleta mtafaruku ulimwengu mzima, kwanza kutokana na nafasi ya Iran katika huu ulimwengu. Inaonekana kwamba Iran ni kama superpower ya Mashariki ya Gulf, Mashariki ya Kati na Gulf, na pia Iran ni kama nzi vile ambaye anamkera Marekani katika uso wa Marekani pale Mashariki ya Kati, yamekuwa ni kama nzi wanamkera. Kwa hivyo ni kama mataifa mawili ambayo yanapigania hegemony, yani utawala ulwa katika eneo lile la Mashariki ya Kati. Na Iran imejitokeza kama ni nchi hiyo. Lakini pia Iran pamoja na kwamba ni adui wa Marekani au ni mahasimu wakubwa tangu utawala huu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran 1979 mpaka hii leo, Marekani na Iran wamekuwa ni mahasimu au maadui wakubwa kiasi ambacho hawana hata uhusiano wa kibalozi. Na kama tunavyoelewa, tunajua kwamba Muisraeli ni mtoto au ni pandikizi la Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na Gulf. Tunaona vile vile uadui wa Iran na Israel unazidi au unakaribiana na ule wa Marekani na Iran. Kwa hivyo pia tunaona kwamba hizi nchi ambazo zimezunguka Iran na ambazo zimezunguka Israel pia nao zimejigawa katika uhusiano wao. Tunaona nchi kama Saudi Arabia, Qatar, Falme za Kiarabu. Hizi ni nchi ambazo tangu hapo zina ugomvi au hasimu wa asili na Iran katika misingi ya ki ideology na katika misingi mingine ya kiuchumi na kisiasa. Lakini vile vile kuna migongano ya maslahi ambazo zinafanya hizi nchi kuwa na uhusiano tofauti. Mara utakuta hizi nchi nyingine zina uhusiano fulani na Israel. Tunajua kwamba hii miaka karibuni ni kwamba ziliwekana mkataba wa reconciliation tunasema mwafaka na Israel, kitu ambacho kinapingwa na Iran. Na Iran pia ni kwamba kwa kutumia wafuasi wake ambao tunasema ni proxies zile, Houthi, Hezbollah, Hamas, na kikundi cha wapiganaji huko Iraq na Syria, unafahamu, kwa misingi ile ya kiitikadi. Pia hawa ni marafiki na wafuasi wa Iran, lakini ni maadui wa Israel. Na nchi kama Saudia, Falme za Kiarabu, na nyingine kama hizo. Haya, lakini tunaona kwamba katika miaka miwili hii au mitatu Iran imepata migogoro ambayo haijawahi kutokea katika kipindi chote cha miaka 40 kuanzia 1979 tangu yatokee mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambayo yaliongozwa na Ayatollah Khomeini.
Tunaona kwamba miaka mitatu hii ambayo tunaizungumza, pamoja na kwamba Ayatollah Ali Khamenei ambayo kutokana na katiba au mfumo wa Iran ni kwamba yeye ndio mwenye nguvu zote, lakini mtekelezaji mkuu na rafiki mkuu na mwandani mkuu anatakiwa awe ni rais wa Iran. Kwa hivyo vichwa viwili hivi ni lazima viwe pamoja kutokana na mfumo wa Iran. Sasa Ibrahim Raisi ambaye alichukua madaraka kutoka kwa Ahmadinejad, inaonekana kwamba kama vile palitokea kitu kama mapinduzi ya ndani kwa ndani. Inaonekana kwamba siasa au ufuasi wa Ahmadinejad kwa Ayatollah Khomeini ambaye yeye amekuwepo madarakani kwa muda mrefu, miaka 35 nafikiri, imeonekana kuna tofauti. Ni kama vile huyu ni kinyume cha Ahmadinejad. Sasa hii hali ambayo tunaizungumza inaonekana ndani ya Iran na vile vile nje ya Iran tunapozungumza siasa ya kimataifa. Ahmadinejad, nakusudia Ibrahim Raisi katika utawala wake au katika uongozi wake, sisemi utawala kwa sababu yeye hasa si mtawala, mtawala ni Khomeini. Yeye tunaona kwamba pamezuka migogoro mingi, au hii ni migogoro ambayo labda ilikuwa yani imekuwa mikubwa zaidi wakati wake yeye kuliko huko nyuma. Tunaona kwamba serikali ya Iran inapata upinzani mkubwa ndani, au utawala wa Iran unapata upinzani mkubwa ndani kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Tumeshuhudia wanawake wakifanya maandamano kuipinga serikali katika sheria ambayo wanaita sheria kali za Kiislamu. Na tunaona jinsi gani serikali hiyo chini ya uongozi wa rais huyu Ibrahim Raisi ilivyo yazima yale maandamano. Watu kama 500 waliwekwa kizuizini na idadi ya vifo visivyopungua 100 kutokana na takwimu tofauti. Sawa. Lakini kilicholeta mshtuko ulimwenguni ni kifo cha huyu dada ambaye anaitwa Mahsa Amini, ambaye alikuwa anaongoza haya maandamano baada ya kufa jela katika mazingira ya utatanishi. Kwa hivyo pale ikaonekana hasira za wananchi dhidi ya serikali yao zikaonekana wazi hata katika vyombo vya habari vya ulimwengu ambao sisi pia tunajua, kwa sababu mimi sijawahi kuwa Iran. Sawa. Lakini tunaelewa hivyo. Lakini pia hii sasa ikachukuliwa na utawala huu wa rais. Nikisema rais nakusudia Ibrahim Raisi huyu marehemu. Ikachukuliwa kwamba ile ni njama za Marekani, Magharibi, wakiwa pamoja na Israel katika kuleta machafuko ndani ya Iran. Kwa hivyo wale wakachukuliwa kama kwamba ni vibaraka waliopandikizwa na nchi za Magharibi. Ukweli Allahu ya'lam. Lakini ule kwamba na kwa hivyo rais akaizima ile na akatangaza wale Umoja Mataifa kwamba amefanikiwa kuzima Maandamano ambayo yalipandikizwa na watu wa magharibi. Sasa hizi ni fukufuku za ndani ambayo kwa mfano kama hayo maandamano tunachukulia kwamba haiwezekani kwamba yalitokea tu pale pale, ni kwamba kulikuwa na sababu huko nyuma. Lakini tunaona hata uchaguzi ambao ulimweka rais madarakani katika historia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tunasema ile turnout, yani wale washiriki katika uchaguzi ilikuwa ni ya chini kabisa kupita miaka yote, kuzidi miaka yote iliyopita. Ni 20% tu ya wale wanaotakiwa kupiga kura au wenye haki ya kupiga kura kikatiba waliojitokeza kuandikisha. Na kwa hivyo uchaguzi wa Ibrahim Raisi kama rais wa Iran ulipita zaidi kwa shinikizo la utawala. Inaonekana kwamba huyu alikuwa ni mtu wa karibu wa Ayatollah wa huyu Ali Khamenei. Na ndio maana akapita kwenye uchaguzi. Na kutoka katiba ni lazima apitishwe na yeye, pamoja na kwamba amepita kwenye uchaguzi, lakini lazima apitishwe na Khamenei. Kwa hivyo mtu ambaye yuko karibu na Khomeini kutokana na mfumo wa Iran, huyu ndio atakuwa mwenye nguvu na ndiye mtarajiwa wa kuchukua madaraka baada ya Khomeini kuondoka. Kikatiba Khomeini yeye ni kiongozi ambaye hachaguliwi, ni kiongozi wa maisha kwa ufupi. Na kwa maana nyingine ni kama ufalme wa aina fulani. Kwa hivyo kuipata nafasi ile ni nafasi ya juu kabisa. Kwa hivyo Khomeini hawezi kumweka mtu tu, unaona, simply kwa sababu katiba inataka. Ni lazima kwanza, kwa sababu yeye ndo kama mlinzi, tunasema the guardian wa ule Uirani wenyewe, Uirani kama mfumo. Sawa. Uirani kama mfumo wa siasa na mfumo wa mila na itikadi. Huyu ndio msimamizi wake. Hawa waliobaki ni watekelezaji. Na kwa wale watu ambao wanakuwa na misimamo mikali, ni kwamba Khomeini hatakiwi kupingwa. Wao kwa wao wanakuwa ni reference. Hichi ni kweli, hichi ni kibaya, kulingana na msimamo wa Khomeini. Sawa. Hivi ndio ilivyolelewa jamii ya wa Iran kihistoria, hata kabla ya Khomeini. Na huu mfumo ulikuwepo, ulikuwa ni mfumo wa kifalme, ulimuondosha Reza Shah, Mohammad Reza Shah Pahlavi ambaye alikuwa ni mfalme. Sasa yeye hakujikita zaidi kwenye kiitikadi. Yeye alikwenda zaidi magharibi, unafahamu, ambapo pia nako kuna itikadi, lakini kwa wafuasi ni kwamba walikuwa wanamlinganisha yeye, ni watu wawili wanamweka huyu mfalme na Ayatollah Khomeini. Na hayo yote ni misingi ya kiitikadi. Hivi ndio ilivyo Iran. Sasa mbali ya mgogoro huo ambao nimeueleza, mgogoro wa ndani wa Iran ulihusiana pia mambo ya kiuchumi. Na katika nchi yote, iwapo uchumi unayumba, uchumi ukiyumba unagusa maisha ya mtu wa chini, unaona, ambaye atakuwa ye hajali kuhusu mambo ya geopolitics. Geopolitics maana ni zile siasa za ukweli zilizojificha, hizi ambazo tunazungumza. Kwa hivyo unapoathirika uchumi, inaathirika bei ya mkate, inaathirika bei yanaathirika maisha ya mtu wa kawaida. Sasa katika record za Iran miaka hii ya karibuni, uchumi wake umeshuka katika hali kama hiyo.
Hii pia ilitokana na sababu mojawapo kubwa, vikwazo vya kiuchumi ambavyo viliwekwa na Marekani na nchi za Magharibi. Kwa hiyo hiyo inatumiwa vile vile na watawala wa Iran kwa kusema kwamba ndani ya Iran kuna upinzani, lakini upinzani huu hautokani ndani ya Iran, unatokana na watu wa Magharibi kuwachochea wa Iran waliko ndani ambao ni tayari wameshaathirika kwa mambo kama hayo, na kwa hivyo kufuel kuto kutulia kwa huu utawala, kuleta mgogoro katika utawala. Sasa hiyo, na pia kuna kitu kingine, kuna scramble for power, yani kinyang'anyiro cha kiutawala ndani ya Iran, kama vile ilivyo kwenye nchi nyingi kama sio zote. Ni kitu cha kawaida kuwepo kinyang'anyiro cha utawala. Haya ni mambo ambayo bila shaka hayazungumzwi kwa uwazi, lakini huwa yanaonekana tunapofanya uchambuzi. Kwa mfano, nafasi ya Khomeini kama kiongozi mkuu, ile ni nafasi ambayo inapiganiwa na kila mtu katika zile circles za kiutawala. Na kwa hivyo zile nafasi ambazo pia zitapelekea mtu kuwepo pale, ambayo ilikuwa mojawapo ni kama hiyo kuwa speaker, au kuwa rais au kuwa makamu wa rais. Hizi ni nafasi ambazo pia ni nafasi nyeti, kwa sababu hizi zinapelekea kufikia kule. Lakini jingine ni kwamba inaonekana kwamba kuna gap, kuna nafasi kubwa, kuna uwazi mkubwa au sintofahamu kubwa baina ya wanaoongozwa Iran na wale watawala. Walio wengi, kutokana na hali ya halisi ya Iran, hawakubaliani na utawala, na hii ilijitokeza hata katika uchaguzi kwamba kulikuwa na low turnout, ushiriki ulikuwa ni mdogo sana. Ushiriki unapokuwa mdogo sana katika uchaguzi kunaleta maana moja kubwa, ni kwamba watu wameshakata tamaa kwenye ule mfumo wenyewe, kwamba tukipiga kura tusipige, matokeo ni yale yale. Anayeamua hapa ni yule na sio sisi. Kwa hivyo hii tayari inaonyesha mgogoro ndani ya Iran. Lakini pia kuna mgogoro wa nje. Kwa hivyo tunaona kwamba utawala wa Iran una maadui ndani ya Iran. Hicho si kitu kigeni, kwa sababu hiyo ni kawaida ya utawala wote. Lakini labda watu tunapima kile kiwango chenyewe tu kwa kiasi gani kimejitokeza na kuonekana. Lakini kulingana na hiyo historia ambayo nimeitoa, ni tayari Iran na maadui nje tangu kuanzishwa kwa hii Islamic Republic of Iran. Alipoingia madarakani Khomeini 1979, if I'm not wrong, alitangaza moja kwa moja Khomeini kwamba neither west nor east but Islam. Sitaki magharibi wala mashariki. Mashariki wakati huo manake ni wa Soviet, Warusi, ile Eastern Bloc inaitwa, na wala na sitaki magharibi, yani American capitalist or whatever. Unaona, mimi nataka kwenda kwenye njia yangu. Baada ya kuondosha utawala ambao ulikuwa ni 100% pro American, ule wa Mohamed Reza. Kwa Kwa hivyo hapo moja kwa moja akatangaza uadui. Na kitu cha kwanza akauteka ubalozi wa Iran wa Marekani. Akawachukua mateka wale wafanyakazi wa Marekani kwenye ubalozi wa Marekani wasiopungua 50. Na akawaficha katika maeneo mbalimbali mpaka Marekani akashindwa kuwapata. Sawa, walirudishwa baadaye baada ya makubaliano ya aina fulani. Kwa hivyo sintofahamu ilianza pale. Na kama una sintofahamu hiyo, na moja kwa moja itakuwa ni sintofahamu na Muisraeli ambaye yeye pale ni kibaraka au mtoto wa Marekani aliyowekwa pale moja kwa moja. Na kwa hivyo moja kwa moja Iran ikabidi aingie upande mwingine wa shilingi katika swala la Israel na Palestine. Kwa hivyo kuanzia wakati huo mpaka hii leo, Muiran ni yule ambaye anawasaidia wa Palestina kwa kutumia Hamas sawa, dhidi ya Waisrael. Wa Palestina Hamas ambao kimataifa au kwa lobi ya Kimarekani wamekuwa ni magaidi. Kwa hivyo na hii hali hii ya karibuni ya miaka hii mitatu minne, hivi vita hivi baina ya Israel na Iran vimekuwa ni vya uwazi zaidi. Cha mwisho kabisa ni hii ya Iran kuishambulia Israel kwa makombora na ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 baada ya tukio la Syria, ambayo Muisrael anatuhumiwa, ambaye hajakataa sawa, kwamba alishambulia ubalozi wa Iran na kuua wale viongozi wa juu wa Iran. Hichi kimetokea katikati ya vita vinavyoendelea vya Gaza ambavyo vilisababishwa na kusudia, sio vita ambavyo vimeanza leo, lakini tukizungumza katikati, ambapo huu ni mwezi wa 7, hii phase hii ambayo ilianza Oktoba 7 baada ya Hamas kushambulia Israel. Kwa hivyo katika hali kama hiyo yanatokea mambo kama hayo. Lakini kifo cha rais kimetokea katika mazingira kwanza hayo, mazingira ambayo Muisrael alisema pia atalipiza kisasi baada ya kushambuliwa na Iran. Akazimwa na Marekani ambaye eti alichelea kwamba kwa kufanya hivyo inaweza ikazuka vita ambao vitaweza vitakava Mashariki ya Kati yote, na pengine kusababisha hata vita vya tatu vya dunia. Kwa hivyo akamwambia Mwisraeli, ebu tulia, usijibu haya mashambulizi. Lakini tunamsikia waziri wa ulinzi akisema kwamba lazima atalipiza kisasi. Kwa hivyo hapa inawezekana kwamba tunalipiza kisasi, lakini sio kwa njia ya uwazi ambayo itasababisha hiyo jumuiya ya kimataifa sema kwamba tumelipiza kisasi, na kwa hivyo kusababisha vita ambavyo vitaenea, na kwa hivyo kumfanya Marekani na sisi tuonekane kwamba tumeanzisha vita. Sawa. Lakini alisema kwamba tutalipiza kisasi, hakusema vipi, kwa njia gani. Sawa. Na hawa watu wana uwezo wa kufanya hivyo. Historia inatuonyesha kwamba hizi ndio njia zao za kuweza Kufanya hujuma dhidi ya taifa au kulipa kisasi. Mossad, shirika la upelelezi la Israel, inatumia njia kama hizo za mauaji katika kuwateketeza wapinzani wake. Sio mara ya kwanza kwa Muisrael kuwateketeza viongozi wa juu wa Iran kwa njia kama hiyo. Miaka miwili iliyopita alikuwa mkuu wa majeshi ule ya anga na mambo ya nyuklia, ambaye walimteketeza kwa njia hiyo, na huyu mwingine rais. Hii ni kama ya tatu baada ile ya ubalozi ni kama ya nne kutokea, na yote anakuwa ni Muisraeli. Lakini pia kuna wasiwasi kwamba mahala pia ilipotokea ni kwenye mpaka na Azerbaijan, mpaka na Azerbaijan katika wakati kama huu. Sawa. Kwa hivyo hii hiyo inaleta wasiwasi wakati ambapo anarudi kwenye safari ambayo inaonyesha kama ni ya kujenga uhusiano uliotetereka baina ya Iran na Azerbaijan. Huu uhusiano huu wa Iran na Azerbaijan ulikuwa ni uhusiano wa wasiwasi tangu hapo. Ni uhusiano ambao unaleta shaka nyingi. Si uhusiano wa kirafiki sana. No. Ulikuwa ni uhusiano ambao uko katika kiwango cha kidiplomasia zaidi kuliko uhalisia, kwa sababu Mwazerbaijan ana ushirikiano mkubwa sana na Muisrael kisiasa na kiuchumi kuliko alionao kwa Iran. Kitu kinachomuunganisha Iran na Azerbaijan ni itikadi tena ambayo inakwenda kwenye misimamo ya kidini zaidi. Lakini kwenye mambo mengi yaliyobaki, Mwazerbaijan yuko karibu zaidi na Muisrael kuliko Muiran. Ushirikiano wake katika mambo ya kijeshi, kiuchumi, na mengine kama hayo. Yeye ana uhusiano wa balozi na Muisrael, mahusiano ya kielimu, ya kisayansi na mambo mengine Muisrael. Unaona? Kwa hivyo hii hali hii kidogo, unaona, huu uhusiano huu wa pembe tatu unatufanya tuone kwamba kilichomuua rais inawezekana kinatoka nje, sawa, na kimepangwa. Kwa nini tunakuwa na wasiwasi kama huo? Kwa sababu hiyo eneo ambalo limetokea na hizo sababu ambazo zilitangazwa kirasmi, mambo ya hali ya hewa, kwamba hali ya hewa ilikuwa ni mbaya kwenye mountainous terrain, kwenye hayo eneo la milima karibu na mpaka na Azerbaijan, naona ambayo hauzidi hata kilomita 100, Wakati anarudi kwenye safari hiyo ambayo alishapita kwanza. Mbona hii inatufanya tuone kwamba hapa lazima kunakuwa na mkono wa mtu. Sawa, mkono wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu Iran sio nchi ambayo iko nyuma sana kiteknolojia. Na mambo ya utabiri wa hali ya hewa, unaona, hata sisi Tanzania tuliweza kujua kuhusu kimbunga cha Hidaya wiki moja kabla. Sawa.
Wiki moja kabla, na tukachukua tahadhari, watu wa kawaida wakachukua tahadhari. Sasa hii ni dola hivyo kweli. Na pia inaonyesha kwamba haya machafuko ya hali ya hewa na nini sio kwamba ni kitu ambacho kilitokea ghafla. Kutokana na ripoti ni kwamba ilijulikana kwamba eneo hilo liko hivyo, sio kwamba lilitokea ghafla wakati yeye anarudi kutoka Azerbaijan kuja huku Iran. Kwa hapana, haikutokea hivyo, ni kwamba ilijulikana. Kwa hiyo sifikiri kama nchi ambayo ina kiwango hicho cha teknolojia, kiwango hicho cha umahiri, mpaka likaweza kuitwa superpower of the Middle East, kuweza kuto kujua kitu kama hicho. Lakini ripoti pia kitaalamu inasema kwamba ndege aliyoitumia ni toleo la mwaka 61. Kama ni mwaka 61, hiyo ndege yake ina umri sawa na rais mwenyewe, miaka 63. Iwapo hivyo ni kweli. Lakini pia hiyo inaonyesha ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu katika mgogoro ambao Iran walikuwa nao katika kipindi hichi karibuni, moja ni hayo mambo ya hewa, na kusudia hewani, mambo ya ndege na nini, unafahamu, kutokana na hii vikwazo vya kiuchumi, wanasema kwamba aviation industry yao iko chini sana. Ni swala la kufufua ndege zilizokufa na kujenga ufa, unafahamu, pale ambapo panavuja sana. Sawa, hii ndio hali ya ndege za Iran au kiwanda tuseme, tunasema aviation industry. Hii ndio. Kwa hiyo, lakini pamoja na hayo, sifikiri kwamba kwa watu wanaojitambua wanaweza wakamweka rais pamoja na waziri mambo ya nje katika ndege kama hiyo. Sawa. Iwapo huna ndege, basi kwa nini usitumie treni? Kwa nini usitumie njia za gari? Na je, kweli hawana ndege iliyo bora zaidi kuliko hiyo? Kwa sababu hata mimi kama ningeambiwa, mimi ningekuwa rais, alafu nikiambiwa kwamba ndege ninayopanda ni toleo 1961, ningelazimika kupanda. Kama ningelazimika kupanda, basi ningepanda na dua. Ningepanda na tena kwa dua, halafu nikaomba nchi nzima ikusanyike, unaona, kwa kuniombea safari yangu kuwa ni ya salama. Naamini hata kama huyu mtazamaji anonisikia, naye pia angechukua hatua kama hiyo. Sasa kwa hiyo, iwapo Ibrahim Raisi alijua kwamba napanda ndege hiyo, na ninavyomjua mimi ana akili, na waziri wa mambo ya nje pia naye ana akili, unafahamu, asingekubali. Kwa hivyo ina maana aidha walifichwa, hawakuambiwa, na kama hawakuambiwa itakuwa hiyo tunasita conspiracy theory, walioko kwa maksudi. Kama walioko kwa maksudi, kaweka nani?
Fanya nayo yatakuwa ni mambo ya ndani ya Iran. Lakini tunajua kwamba mambo ya ndani ya Iran hayaendi peke yake. Kama wanavyosema wenyewe, migogoro hii ya mpaka inasababisha maandamano na nini inatoka nje. Kwa hivyo ina maana kuna ushirikiano wa nje na wa ndani katika kufanya hujuma utawala wa Iran. Na hiki ninachokizungumza ni kitu cha kawaida. Hujuma ya ndani hata kama inasababishwa na nje haiwezi ikatokea bila ushirikiano wa ndani. Kwa hivyo hapa picha inatuonyesha kwamba iwapo ni hujuma, hatuwatoi wa nje lakini pia hatuwatoi wa ndani. Ni hujuma ya pamoja. Hii inatupeleka moja moja kuona kwamba hile ni ajali kweli, lakini inawezekana ni ajali ya kutengeneza. Katika hali kama hiyo inatupelekea zaidi huko kuliko kuwa ajali ya kawaida. Kwa hiyo na kwa nini aondoke sio Ahmadinejad, nakusudia Ibrahim Raisi? Kuondoka kwake kutakuwa na faida gani kwa wale wa ndani na wale wa nje? Kwa wale wa ndani ni madaraka, kwa sababu ilishajulikana atapoondoka huyu Ali Khamenei ambaye ana umri wa miaka 86 kwamba mbadala wake atakuwa huyu Ibrahim Raisi. Hivyo walikuwa naamini kila mtu Iran. Sawa.